Ramadhani Mbwaduke, wachezaji ndio hivyo tena, wameongezwa wengine, kikosi kile pia kilitupa raha mchezo wa kwanza.
Yeah.
Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri hasa ya ushindi?
Hapo kwanza nitahadharisha. Nini kifanyike? Yani mawazo tu tutayatoa mimi kupitia hii Data Sports.
Ndio.
Lakini Mwalimu Amrouche ndo anajua vizuri zaidi.
Yeah.
Mwalimu Amrouche unajua ni mzoefu wa soka la ukanda wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo anajua Uganda chini ya Micho huwa wanachezaje.
Ndio.
Anajua wachezaji wa Tanzania ambao inaelezwa kwamba alishiriki kwa kiasi kikubwa kuwaita yeye mwenyewe, anawajua vizuri. Lakini pia ameshaona katika mechi ya kwanza aliwakamata vipi. Kwa mara ya kwanza Uganda wakapotezwa vya kutosha na Tanzania, sio tu kwa kufungwa 1-0, lakini pia kama nilivyokupa hizo takwimu, Tanzania inapiga mashuti 11, Uganda wanapiga mashuti 5. Tanzania wanapiga mashuti ya kulenga lango 4, Uganda wanapiga mashuti ya kulenga lango 1. Tena hilo moja walipiga kipindi cha kwanza, na katika mashuti 5 ya mechi nzima 4 walipiga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walishikwa jumla licha ya kufanya mabadiliko kadhaa.
Ndio.
Sasa mwalimu anajua zaidi, lakini mimi mapendekezo yangu kama ingekuwa ndo natoa mapendekezo kwake, ashikilie pale pale alichokionyesha katika mechi ya kwanza. Unajua kwa sababu gani? Uganda mtaji wao, staili yao mara zote wamekuwa wakitupatia na kupata matokeo bora ni ile ile kucheza mpira wa moja kwa moja.
Yes.
Wanatuachia sisi tupige pasi ambazo hazina madhara kwao, pasi ambazo tunapiga pasi sideway passes, tunasema pasi za pembeni, kushoto kulia, pasi za nyuma, halafu chache za kwenda mbele.
Ndio.
Lakini tezo za kwenda mbele zenyewe zinakuwa haziendi kwa kasi. Tunajivuta mno katika siku za nyuma. Yaani tunamiliki mpira lakini tunatumia muda mwingi kulifikia lango la Uganda, kiasi kwamba inakuwa rahisi kwao hata pale ambapo umbile la ulinzi lao limevurugika, wanajipanga na kuzuia mashambulizi.
Okay.
Sasa Mwalimu Amrouche katika mechi tuliocheza kule kwenye uwanja wa Suez Canal kule mji wa Ismailia nchini Misri, Stars ilikuja kivingine na imewa surprise Uganda, na ndio kisa cha kuwafunika mwanzo mwisho. Kwa sababu Stars ile style ya Uganda Stars ndo akaitumia kwa kiwango kikubwa. Moja.
Yes.
Pili, kikosi chake kama unaona alivyokipanga katika mechi ya kwanza. Tumeigusia hapo awali katika swali lako lililopita. Kipa Manula kama kawaida, he was superb kama kawaida. Tanzania 1 alicheza vizuri sana, akacheza save moja kali ambayo pengine ingeleta madhara. Namba 2 ndo kama hivyo alimpanga Dickson Job. Tatu, Novatus Dismas ambao tumeshasema kiasili wao sio nafasi hizo, lakini walipewa kwa kazi maalum.
Ndio.
Katikati aliwaweka Mwamnyeto na Ibra Bacca, walikuwa wazuri mno. Mwamnyeto alipiga pasi 27, Ibra Bacca alipiga pasi 37.
Okay.
Ibra Bacca alihakikisha akishirikiana na Mwamnyeto washambuliaji wawili wa Uganda kwa maana ya Faruku Mia, Fahadi Bayo hawana madhara yoyote na hawakuleta madhara kwa sababu walikuwa wapi nafasi kiasi kwamba waweze kuleta madhara. Muda wote wapo karibu nao.
Ndio.
Lakini wakati huo huo kazi iliyofanywa mbele, watu wao wa mbele waliokuwa wakiwalinda wao kwa maana ya Mudathir, Himid Mao pamoja na Mzamiru, iliwafanya Uganda wakose supply ya mipira.
Ndio.
Yaani mipira kuletwa kutoka katika viungo pale kwa maana ya Sentamu pamoja na Khalid Aucho kuileta kwa usahihi kwa kina Fahadi Bayo na Faruku Mia pale ilizimwa vizuri na hao walinzi. Na alichokifanya Mudathir, anamjua Aucho, dokta yuko naye katika timu moja.
Ndio.
Bila shaka aliteta tu na Mzamiru, bwana huyu jamaa huyu akiingia anga zako wewe hakikisha afurukuti, ikibidi chapa, kwa sababu ukimwachia huyu ndo tatizo. Na ni kweli Khalid Aucho ni engine. Mara kibao uliona wanakwenda chini sana sana, wanashikana mikono tu, inuka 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 twende. Yaani Khalid Aucho na Mudathir mnasema nini? Kilinuka.
Kilinuka.
Yes.
Ndio.
Pale palikuwa ni siri pia ya U-turn katika Stars kwenye kucheza pale katikati.
Yes. Ndio.
Lakini wakati huo huo kulikuwa na Saidi Hamisi ambaye baadaye kuja kutoka kipindi cha pili wakaingia kina Sopu, lakini pia kuna Msuva, kuna Samata. Samata alikuwa na jukumu fulani ambalo pengine baadhi ya watazamaji, baadhi ya Watanzania wanaweza kawa kuelewa sana la kiufundi. Samata alikuwa na jukumu la kwamba akipata mpira asiutoe mapema, awe anao. Si mshanielewa? Ule ni mpango kazi, kwa sababu Samata ni mzuri kukaa na mpira. Samata ndio icon, ndio jina kubwa kiasi kwamba Uganda watakuwa muda mwingi wao wanamwangalia, wanajua atawaletea madhara.
Ndio.
Akikaa na mpira zaidi kuna faida mbili. Moja ni kwamba wakikosa umakini wa kumdhibiti yeye mwenyewe anaweza akawaletea madhara.
Ndio.
Pili, ambalo bila shaka mwalimu Amrouche alilitamani sana kutoka kwa Samata na ndicho alichokuwa anafanya, kiasi kwamba wakati mwingine alionekana kama anafanya sana hivi mpaka inaonekana kama anapitiliza kukaa na mpira zaidi wakati wenzake ishafunguka. Ni kwamba akikaa na mpira inakuwa kana kwamba umechukua Taa yenye mwanga mkali katika giza nene ambalo kuna wadudu kama kumbikumbi na senene. Kumbikumbi senene watakuja kwenye ule mwanga. Samatta akikaa na mpira anawalazimisha mabeki, tuseme walinzi wa Uganda, piga ua, wamfate, sio mmoja. Hapa anamaanisha ana uwezo akamvuta Livingstone Mulondo, akamvuta Halid Lwaliwa, au kama ni beki wa pembeni kama ni Kenneth Semakula au huku Aziz Kayondo, wote wakishamjia zaidi ya mmoja, maana yake anawaondolea, anawatengenezea nafasi kina Msuva, kina Saidi, baadaye akaja Sopu.
Ndio.
Ndio kazi ya Samatta. Kwa hiyo hapa pia natumia nafasi hii kuwafafanulia kidogo watazamaji na Watanzania kwa ujumla. Wakati mwingine wengine kwa mbona kapteni anakaa sana mpira? Maana yake ni kwamba ametumwa, alikuwa na kazi maalum kuhakikisha yeye akiwa na mpira awavute mchezaji zaidi ya mmoja ili atengeneze nafasi kwa wenzake.
Ndio.
Ni mbinu hizi. Japo pengine wakati mwingine inaonekana labda anapitiliza, lakini ule ni mpango kazi, mimi naamini, wa mwalimu Amrouche.
Ndio.
Lakini wakati huo Simon Epigodi Msuva mzoefu, anajua pa kusimama na afanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo Stars ilikwenda hivyo ikawapoteza Uganda. Uganda ambayo golikipa alikuwepo Salim Jamal. Salim Jamal Magola, yeye ni golikipa nambari 1 wa timu ya Richards Bay inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ndio.
Hivi sasa tunapozungumza iko nafasi ya 6. Yeye ndo anamtegemea katika mechi alizocheza 23, yeye amecheza mechi 22, ametengeneza clean sheet 11 wakati akiwa langoni.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo anaisaidia sana, yuko kwenye kiwango. Lakini wao katika ile 4-4-2 yao, namba 2 alicheza Kenneth Semakula, namba 3 ambaye ni beki mzuri sana wa Uganda.
Ndio.
Lakini namba 3 alicheza Aziz Abdu Kayondo ambaye anacheza Spain, soka la kulipwa. Katikati walimpanga Livingstone Mulondo ambaye ni beki wakati ambaye Watanzania wanamjua vizuri sana kwa sababu yuko Vipers, amesumbua sana hivi karibuni.
Yes. Vipers, yes.
Lakini alikuwa na Halidi Lwaliwa ambaye yeye kwa sasa anacheza Macedonia Kaskazini, Ulaya huko, yuko vizuri. Mbele ndio Siraji Sentamu Mkongwe pamoja na Khalid Aucho, si ndio?
Yes. Daktari wa mpira.
Yes, alafu kushoto Joseph Ochani shamsema na Emmanuel Okwi kulia, mbele pale washambuliaji wawili Fahadi Bayo na Faruku Mia. Sasa Stars iliwazidi mbinu Uganda kwa maelezo ambayo nimeshatoa. Wanafanyaje katika mechi hii? Ndio nasema waendelee vile vile. Sana sana ikibidi ajue kwamba kama siku ile kipindi cha kwanza Stars ilikuwa inazuia zaidi kuliko kwenda mbele, basi katika mechi hii uhitaji wa kuzuia unatakiwa uwe mkubwa zaidi, kwa sababu Uganda watafumuka, watafungua booster yao, na kuna uwezekano wakaanzisha vijana wenye kasi zaidi.
Ndio.
Wale vijana waliokuja kuingia kipindi cha pili huenda baadhi yao wakaanza katika kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kumbuka Wakongo nani wazoefu kama kina Fahadi Bayo, kina Faruku Mia walitolewa katika dakika 45 tu za kwanza.
Ndio.
Okwi alikuja kutolewa dakika ya 71.
71, ndio.
Ocha alicheza mpaka mwisho, si ndio? Walikuja kuingia hao vijana wenye kasi na tuliona kuna kitu kimeongezeka kwa Uganda.
Yes.
Kwa maana kina Isma Mugulusi, kwa maana kina Basangwa, kwa maana kina Serwada, kwa maana kina Mato, Rogers Mato, lakini mwalimu anaweza kaanzisha pia kina Mugisha, Rogers Mugisha ambao amefanya vizuri sana katika AFCON Under 20.
Ndio.
Uzuri wake ni kwamba Stars walivyoiendea mechi ile iliyopita ni kwamba kipindi cha kwanza mwalimu Micho si aliona hawa majina makubwa wamemzingua pengine kina Faruku Mia na kina Fahadi Bayo, akawatoa akaingiza hao vijana, si ndio? Lakini takwimu zinaonyesha kipindi cha kwanza Uganda ndo walikuwa na ahueni zaidi, kwa sababu nimekwambia mpaka half time wamepiga mashuti 4, moja on target.
Ndio.
Kipindi cha pili ambacho kilihusisha mabadiliko yaliyowezesha kuingiza hao vijana machachari kina Richard Basingwa, kina Rogers Mato, kina Olo Ataja, kina Okelo, kina Mugulusi.
Ndio.
Lakini hao vijana wakiunganika na wazoefu kina Ochaya, bado dakika 45 zote za kipindi cha pili walipiga shuti moja tu, tena la off target, lilienda nje. Kwa hiyo kumbe hata wale walionekana wamezingua ndo walifanya vizuri dhidi ya Stars siku ile kuliko hao vijana ambao wanawategemea zaidi waliingia kipindi cha pili.
Ndio.
Huenda akamuingiza hadi Mutiaba, maana naye anasumbua sana na yuko kwenye kiwango. Faraja ndio hiyo kwamba hata hao vijana walivyoingia ndo walishikwa zaidi. Kwa hiyo Stars wana nafasi zaidi endapo mwalimu akishikilia mpango wake huu, huku akijua Uganda hawana cha kupoteza katika mechi hiyo isipokuwa wanataka matokeo aina moja tu, kushinda. Kwa hiyo watakuwa wanakuja sana kwa kasi sana. Maana yake ni nini? Stars itabidi kile walichokifanya katika kipindi cha kwanza na baadaye kipindi cha pili katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama katika mechi hii Ndio wanatakiwa wafanye mara mbili yake.
Yes.
Stars walikuwa wanakimbia sana kiasi kwamba Uganda wakikimbia mara 10 wao mara 20, yani unaweza kusema kwa mfano tu, yani mara mbili yake.
Ndio.
Basi wakimbie tena ikibidi, kama sio mara mbili basi hata mara tatu au zaidi.
Ndio.
Stars walikuwa mipira ya nusu kwa nusu, mipira 50 kwa 50, wao ndo wanaiwahi. Basi katika mechi hii ndo wanatakiwa wawe zaidi katika kuiwahi hiyo mipira, ili mwisho wa siku Uganda wasilete madhara, wawe compact katika kuzuia lakini wakati huo huo kwa sababu ana vifaa vya kutosha vimeonyesha, yani ninazungumza vifaa namaanisha wachezaji wako kwenye kiwango.
Wachezaji. Ndio.
Mtu kama Sopu akiingia, wow, excellent, alikuja kuwavuruga kabisa Uganda katika kipindi cha pili, na bila shaka ulikuwa mpango kazi wa mwalimu kwamba aje muingize wakati miguu ikishaanza kuchoka ya baadhi ya walinzi wa Uganda. Kwa hiyo matarajio yangu mechi, mwalimu hataleta mbwembwe, ataendeleza kile alichokifanya kule, kwa sababu akifanya tofauti au Uganda wako vizuri, wanaweza katudhuru.
Ndio. Ndio.
Tusichukulie poa ili kwa sababu tunacheza nyumbani. Wakaze walao tushinde tena, na uwezo huo upo kutokana na kile kiwango alichoonyesha kule.
Ndio.
Lakini kubwa kuliko yote tusifungwe, kwa sababu tukifungwa itatuongezea mzigo katika mechi zilizofuatia ili kutimiza mpango kazi wetu, malengo yetu kama taifa ya kufuzu kwa fainali za AFCON.
Sawa. Hapo hapo umezungumza kubwa zaidi ni kupata matokeo hasa tushinde, na ndio maana nataka pia niulize pia hapo hapo kwenye matokeo.
Yeah. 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 Yeah.
Nadhani kuna umuhimu gani wa matokeo matatu katika mpira wa miguu?
Yeah.
Sasa kwa upande wa Stars namaanisha kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw.
Ndio. Ndio.
Ipi faida yetu tukifungwa, ipi faida yetu tukishinda, ipi faida yetu pia tukidraw?
Sisi kuna nichekesha. Kufungwa hakuna faida.
Ndio.
Kufungwa hakuna faida, toa kabisa. Labda zungumzia sare kidogo na kushinda.
Pamoja na kushinda. Unaweza ukafungwa, kumbe unaweza ukafungwa alafu pia ikawa na faida.
Sare sio nzuri. Amna hata siku moja.
Kama kwenye mashindano makubwa nakwambia, mfano tunarudi kwenye mashindano, unajua kwamba tena kukutana na timu fulani hapa, ili ni mkwepe yule, lazima nifungwe, alafu kutane na fulani.
Yeah. Ah. Okay, kwa eneo hilo labda kidogo hapo utakuwa umeshinda. Yaani hesabu za kimkakati.
Yes.
Unamkwepa kuna mtu ambaye, yani timu ambayo unaona ile pamoja na kwamba inaenda kwa ya pili.
Lakini ni hatari.
Basi mimi nawakwepa, bora nikawe wa kwanza au nikawe wa kwanza kuliko kwa wa pili, kwa sababu nitakutana naye huyu.
Ndio.
Kwa hiyo kimahesabu, kiujanja ujanja, kimbinu kwamba unamkwepa mpinzani X ili umpate Y kwa kuhakikisha kwamba walau hushindi ili umkwepe. Hilo labda na matukio ya namna hiyo yanakuwa nadra sana na inatokea anyway.
Ndio.
Lakini ni kwamba kwenye kundi letu hili, kundi F, Stars haina faida yoyote ikifungwa. Kwa hiyo tunaondoa.
Yes.
Ikitoa sare haitakuwa nzuri sana, lakini ina nafuu.
Ndio.
Kwa sababu tukitoa sare tutakuwa na pointi ngapi? 5.
Ndio.
Uganda akitoa sare atafikisha pointi 2.
2, ndio.
Manake matumaini ya Uganda yatakuwa bado yapo ya kufuzu.
Ndio.
Kumbuka kiuhalisia kwenye makaratasi sote tuna nafasi ya kuwa wa kwanza, wa pili, maanake mechi bado zinachezwa.
Ndio.
Yaani hata Algeria anaweza akaishia pale pale na pointi zake 9. Timu nyingine hizi kwa maana ya Tanzania, Uganda zinaweza zikafika hizo pointi 9.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano Uganda wamebaki na sisi wakatupiga, wakaja wakashinda na mechi zilizosalia 2. Maana yake sisi tutakuwa na pointi ngapi? Pointi 10.
Itakuwa 10, ndio.
10 maana yake atampita Algeria. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye makaratasi, hizo hesabu za kwenye makaratasi.
Ndio.
Niger wana pointi 2. Wakishinda nao, yani nao wanao uwezo wa kuipita Algeria.
Itakuwa na pointi 11.
Tumesema Algeria, Algeria.
Yes.
Na sisi pia tuna uwezo wa kuipita Algeria kwenye makaratasi. Lakini kiuhalisia Algeria wana pointi 9. Sisi wa pili tuna pointi 4.
Ndio.
Niger ya tatu ina pointi 2. Uganda mkiani ina pointi 1. Kiuhalisia unaona kama vile bwana wale Algeria bwana achana nao bwana.
Ndio.
Wale washaenda.
Ndio.
Sasa sisi huku tunaopigania hii nafasi iliyobaki. Tukitoa sare tutakuwa na pointi 5, Uganda watakuwa na pointi 2.
Ndio.
Sasa maana yake Niger tujui matokeo yao. Wakishinda nao na wana pointi 2, wakishinda wana pointi ngapi? 5. Kwa hiyo wao tayari watakuwa wana pointi 5, sisi tuna pointi 5.
Ndio. 5.
Tutaanza kuangalia matokeo baina yetu. Matokeo baina yetu tulitoa sare. Kwa hiyo hiyo haitatoa majibu kwa sababu mechi ya pili bado hatujacheza.
Ndio.
Ilikuwa 1-1 kwao. Tutaangalia sasa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Ndio.
Hiyo ndio itakuja kuamua sasa nani awe wa pili. Sasa ya nini yote shida hiyo? Uganda tutakuwa bado iko chini, sio mbaya.
Ndio.
Lakini bado tutakuwa na nafasi kwa sababu Niger mechi inayokuja zinazokuja watakuja kwetu hapa. Tuki wafunga.
Tuki wafunga.
Tutakuwa na pointi 8.
Ndio.
Tutakuwa na pointi 8. Uganda wakishinda mechi zao 2 watakuwa na pointi 6, ukiongeza na zile 2 zinakuwa 8.
Ndio.
Hapo Tutakuwa tumewapiku Uganda kwa sababu wote tutakuwa na pointi 8. Hata kama mechi ya mwisho mechi nyingine tutafungwa na Algeria, bado Uganda tutawatoa kwa sababu watakuwa wamefikisha pointi 8 ambazo sisi tupo, lakini kwa mujibu wa kanuni za CAF wanaangalia matokeo baina yenu head to head.
Utaangalia head to head ilikuwaje.
Head to head sasa sisi tushafunga 1-0. Tukitoa na sare maana sisi tutakuwa na matokeo bora kuliko wao.
Ndio.
Hiyo scenario ya kwanza, yani mwenendo wa kwanza. Mwenendo wa pili ambao ndo mzuri zaidi, sisi tushinde. Tukishinda tutakuwa na pointi 7. Uganda hapo tukishawafunga hawapo tena katika hesabu zetu, hawatatusumbua, tutakuwa tumeshawatoa.
Ndio.
Kwa sababu Uganda watabaki na pointi yao moja. Mechi mbili zilizobaki hata wakishinda zote watakuwa na pointi 7 kama ambavyo tumeshaeleza awali.
Ndio.
Sisi wakati tutakuwa na pointi 7, hata kama tukifungwa Uganda wakifikisha pointi 7 bado sisi tutakuwa juu yao kwa sababu tutakuwa na matokeo bora. Lakini tukishinda tena mechi dhidi ya Niger, sisi tutahitaji walau sare, tutakuwa tayari tumeshafuzu.
Ndio.
Yes, sare tu. Kwa sababu tukifungwa nayo itatupa shida, itabidi tushinde dhidi ya Algeria ambao hapa kwetu kwa Mkapa washatupiga 2-0.
Ndio.
Sasa tukawafunge kwa Algeria, tutabakia tu wao na miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Kama walitufunga kwetu, kwa nini sisi tusiwafunge kwao?
Ndio.
Sasa hizo maneno ya kisiasa wakati mwingine uwanjani uhalisia inawezekana ndio, lakini pana ugumu.
Yes.
Kina Riyad Mahrez watoke huko kwao huko waje huku kucheza na sisi kwao pale Algeria, alafu wachukulie point kwa sababu wao washafuzu, itakuwa ngumu.
Ndio.
Kwa namna pekee ni sisi kuwafunga Uganda, alafu akija Niger tuwafunge au tutoe sare, tutakuwa tushafuzu.
Ndio.
Kwa hiyo hesabu nzuri kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba tunatakiwa tushinde, tushinde, tushinde.
Tupate matokeo ya ushindi.
Na uwezo huo upo kama tukidumisha na sitiza kile ambacho tulionyesha katika mechi iliyopita ambayo tulishinda 1-0 kule Misri.
Yes. Sawa. Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, akijaribu pia kueleza mambo kadha wa kadha ambayo kama yatafanywa hakika yatakuwa mazuri kwa Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kupata uhakika kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mzigo kwa wiki hii moja. Hakika Huru Express Air Cargo ni suluhisho kukwamakwama mambo ya mzigo kuchelewa, wanatatua kwa haraka zaidi. Nikukumbusha tu ya kwamba ofisi zao zinapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma bora kweli kweli. Nimshukuru pia director wangu hatari kweli kweli, si mwingine bali ni Brian James. Bye bye.